Utachukua watu kama 20,000, ni zaidi ya uwanja wa Amani. Kwa hiyo huu ni uwanja wa kitaifa. Kutakuwa na mambo mengi ambayo kama academy yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo hii ni academy ya Tanzania, lakini inalobeba jina la Suluhu. Kwa hiyo waanzilishi wa Suluhu Academy mmezalisha kitu kizuri sana, hatutawasahau na majina yenu yataandikwa kwenye historia ya uwanja huu. Tumeambiwa tunatarajia uwanja huu kukamilika na mkandarasi ataukabidhi kwa waliompa kazi mwezi Aprili mwakani, mwaka 2025. Lakini kwa sababu tumepokea mashindano ya AFCON, tunawajibika pia kupokea mashindano ya CHAN. Na kwa maana hiyo niliongea na rais wa Motsepe, ni rais wa nini? CAF, wiki iliyopita, na akawa ananidai viwanja zaidi Tanzania. Kaniambia nimepita Amani Stadium, I'm very much impressed, lakini nimekwenda Arusha bado, Dodoma bado, labda tutatumia viwanja Dar es Salaam. Akanambia, Mheshimiwa Rais, nahitaji viwanja vingine viwili huko Tanzania. Kwa hiyo kama kazi itakabidhiwa mwezi wa 4 na CHAN itaanza mwezi wa pili, na imani tunaweza kujitahidi uwanja huu ukawa mmojawapo. Katika ile headache ya viwanja viwili nikabakisha headache ya kiwanja kimoja. Nilikuwa nanong'ona na waziri mkuu hapa, sasa tuwabane Arusha na wenyewe wamalize. Hii ikimalizika vizuri, kama itakabidhiwa April, CHAN ni February, tunaweza kabisa kutumia uwanja.